TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles. Mei 25 leo 2024. Karibu sana hapa Benjamin Mkapa Lupaso, ambapo leo unachezwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ligi hii bwana, kwa mujibu wa CAF ni ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora. Sasa leo bwana, ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans bingwa mara 30 anavaana dhidi ya Tabora United. Lakini mchezo aina yake, mchezo wa sherehe za ubingwa. Leo Young Africans anakabidhiwa kombe lake la 30 la NBC Premier League hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Matukio mbalimbali ndicho kitu ambacho tunakuletea siku hii ya leo. Lakini hapa niko na mwenzangu Clinton Epimac, tunazungumzia rekodi kwenye mchezo huu wa leo, matukio mbalimbali ambayo tunategemea yatatokea leo, na tunafahamu leo mwananchi, kwa mujibu wa afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe, amesema kwamba kama atafika hapa siku ya leo basi aage kabisa kwake, hatorudi mpaka siku ya kesho Jumapili pale ambapo watapoamkia kwenye Supu Day. Jana nilikuonyesha mazoezi ya Young Africans ya mwisho ambao walifanya pale katika viwanja vya Kurasini, na yalikuwa mazoezi yana yake, squad nzima ilitimia. Tunategemea leo kuona squad ya Young Africans ikiwa imetimia, lakini pia kama kutakuwa na mabadiliko. Sijaona mchezaji ambaye amekosekana kwa siku ya jana. Sasa hapa niko na mwenzangu Clinton Epimac tukizungumzia hayo, lakini maoni yako ni ya msingi sana, ukituachia hapo chini itakuwa ni vizuri kama kile ambacho tunakidiscuss nao ukaweza kuchangia. Clinton bwana, leo ni siku nyingine. Leo ndio tarehe 25 2024 mwezi wa 5, siku ambayo ilikuwa ikiongelewa wiki nzima, hamasa ikiwa imefanyika. Tunaona pia afisa habari Ally Kamwe akifanya hamasa kuelekea mchezo wa leo. Wananchi wanaenda kutazama mchezo huu kwa shilingi 1000 tu mzunguko. Kwanza tuanze siku yenyewe kabla ya kwenda kuangazia mchezo. Leo siku unaionaje?
Yes, Babu Ali, hayawi hayawi, na sasa yamekuwa, zimepita siku nyingi zaidi, yamepita masaa mengi zaidi, yamepita sekunde nyingi zaidi, na hivi sasa yamebaki masaa machache zaidi kwenda kuwashuhudia Young Africans wakienda kukabidhiwa ubingwa wao wa 30 wa ligi kuu ya NBC takriban miaka 89 tangu kuweza kuanzishwa kwake. Kwa hiyo unaona kabisa ni siku ambalo ni siku ya sherehe kwa upande wa Young Africans, pati la mabingwa utakwenda kuweza kulishuhudia kwenye weekend hii kuanzia leo mpaka kesho, kwa sababu leo atakwenda kukabidhiwa ubingwa wao katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wao dhidi ya Tabora United. Lakini all in all, Young Africans tumeona amekwisha kuweza kujipanga vyema zaidi kwa ajili ya kwenda kusherehekea ubingwa wao. Tayari tumeshakwisha kuona wasanii mbalimbali ambao tayari walishakwisha kuweza kutambulishwa kwamba hii leo atakwenda kuperform katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na wasanii hao ni Elis akiwepo Harmonize, Marioo ambao ndo wanafanya vizuri hivi sasa. Wameweza kutoa hiti nyingi zaidi ambazo zina trendi mtaani. Lakini mbali na hilo tumeona kuhusiana na pati la ubingwa, namna ambavyo atakwenda kufanya paredi kupitia helikopta. Tayari tushakwisha kuiona helikopta Young Africans ambao wanakwenda kuweza kuitumia kwenye paredi kuweza kulitembeza kombe lao ambalo wanakwenda kuweza kulikabidhiwa hii leo. Lakini mbali na hilo tumekwisha kuweza kushuhudia ni namna gani ambavyo Young Africans siku ya kesho atakwenda kuweza kunywa supu. Tayari washakwisha kuweza kuandaliwa ng'ombe kwa ajili ya kwenda kunywa supu. Ni kawaida yao, walipomfunga mtani mabao 5-1 walienda kunywa supu. Na hii baada ya kuweza kumaliza msimu sasa, msimu wa mwaka 2023 2024 wanakwenda kuweza tena kunywa supu kama kuweza kujipongeza. Haya ni machache kati ya mengi ambayo Young Africans inahitaji kuweza kufanya au inataraji kuweza kufanya kuelekea kwenye pati la mabingwa ambayo itakwenda kuanza hii leo baada ya mchezo, kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Kwa hiyo tayari shangwe lilishaanza kutokea kuanzia katika mchezo wa Mtibwa Sugar, Young Africans kuweza kujihakikishia kuwa mabingwa. Kwa hiyo hii leo Na kesho ndiyo kilele cha furaha ya wananchi kwenda kuweza kushangilia mafanikio yao ambayo wameyapata msimu wa mwaka 2023 2024 kwenda kuweza kuchukua ubingwa wao wa 30 na ubingwa wao wa tatu mtawalia, yani ubingwa wao wa tatu mfululizo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa upande wa Young Africans, ni sherehe ambayo kila mwana Yanga anatamani kuweza kufika. Na kitu ambacho nimekipenda zaidi Babu Ali kuhusiana na kiingilio, mzunguko ni buku moja tu, ni shilingi 1000. Yani ni sawa unakwenda kibanda umiza kwenda kutazama unalipaga shilingi 1000, lakini hii leo unakwenda kulipa shilingi 1000 kumtazama Stephane Aziz Ki ambaye ndiye top scorer msimamo wa ligi kuu mpaka hivi sasa kwenye wafungaji bora kwa shilingi 1000 kwa kumtazama live. Unakwenda kuweza kumtazama Clement Mzize, mshambuliaji kijana kabisa kwenye ligi kuu ya NBC akiwa na mabao mengi zaidi kwa shilingi 1000 tu katika dimba la Benjamin Mkapa. Unakwenda kuweza kumtazama Diarra ambaye ndiye golikipa ambaye mwenye clean sheet nyingi kwenye upande wa ligi kuu akilingana na Ley Matampi wa Coastal Union, wote akiwa na clean sheet 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo uongozi wa Young Africans umeprefer kuona kiingilio kiwe chini. Hata kwa upande wa VIP B Babu Ali ni shilingi 10,000. Unaona kabisa kwamba ni raha iliyoje. VIP C ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuweza kufurahia ubingwa na mafanikio ambayo wamepata Young Africans msimu huu Babu Ali.
Sawa sawa. Tuende tukaangalie mchezo wenyewe leo, Tabora dhidi ya Young Africans. Young Africans wamechagua dimba la Lupaso kwa sababu lina uwezo kubeba mashabiki wengi, lakini ndio dimba ambalo linaweza kufanyiwa sherehe aina yoyote kutokana na ukubwa wake. Tutegemee leo itaenda kuwa mchezo wa aina gani? Kikosi cha Mwalimu Miguel Gamondi ambacho kimetengeneza rekodi nyingi sana msimu huu, tukiona wanafanya vizuri zaidi katika michezo yao nyumbani. Leo Young Africans yuko nyumbani.
Yes kabisa Babu Ali. Young Africans katika mchezo wa leo tutarajie kuona rotation kubwa sana kwenye upande wa kikosi kwa sababu Young Africans hawana kitu ambacho wanakitafuta hivi sasa pasipokuwa tu ni heshima tu ambayo wanaitaka kuweza kupata kwa Tabora United. Na heshima hiyo ni nzuri zaidi Young Africans kwamba mnasherehekea ubingwa lakini huku mkiwa mmeshinda mchezo wenu. Kwa hiyo tumeshuhudia hata katika mchezo waliocheza Young Africans wa mwisho wa ligi kuu ya NBC, rotation kubwa iliweza kufanyika kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Tumeshuhudia wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza walikwenda kuweza kupata nafasi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tayari Young Africans msimu washakwisha kumaliza kimahesabu. Kitu ambacho kimesalia ni kuweza kutimiza tu ratiba kwa mujibu wa kanuni na kwa matakwa ya bodi ya ligi kwamba Young Africans yapaswa kuweza kumaliza ratiba, lakini tayari kimahesabu Young Africans msimu ushakwisha kumalizika. Kwa pia ni fursa kwa wachezaji wengine kuona namna gani ambavyo nao watakwenda kuweza kupata game time kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuongeza chochote kitu katika kikosi cha Young Africans. Na huku Miguel Gamondi akiendelea kuweza kusoma ni nani ambaye atakwenda naye kwenye msimu unaofuata au ni nani ambaye anatakiwa aweze kumpumzisha ili atafute mbadala wa mchezaji mwingine kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo natazama kabisa kwamba ni mechi ambayo na imani kwa upande wa Young Africans rotation kubwa itakwenda kufanyika kama ambavyo tumemsikia na kumtazama kocha Young Africans Miguel Gamondi katika siku ya jana. Kitu kubwa ambacho amezungumza siku ya jana kwamba ni kwa namna gani ambavyo mashabiki wa Young Africans wanapenda burudani. Kwa hiyo na yeye ni fursa katika mchezo wa leo, mbali tu na kuweza kupata ubingwa, basi hata jaribu kuweza kucheza kwenye mfumo ili mashabiki wa Young Africans wapate burudani zaidi, waendelee kuweza kuenjoy na timu yao. Kwa hiyo so far na imani kabisa kwamba Young Africans katika mchezo wa leo ni mchezo ambao watatumia kuweza kutoa burudani kwa mashabiki wao. Kwa lolote Babu Ali linaweza kutokea. Siku zote unapokuwa na furaha Babu Ali, chochote kile unaweza ukakipata na ukaenjoy tu.
Sawa sawa. Vipi sasa tuzungumzie pia sherehe za ubingwa zenyewe leo. Tumeambiwa kuna surprise nyingi, watu wanazungumzia helicopter. Nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kombe la NBC Premier League au sherehe kama hizi kufanyika kwa hapa Tanzania, kushuhudia helicopter ikiwa inafanya surprise maeneo mbalimbali Dar es Salaam, watu wakiliona kombe lenyewe husika la NBC. Na NBC wameshiriki kuandaa hii. Unategemea kuona nini zaidi kipya tukiona hiyo helicopter, lakini kutoka kwa watu comment zipi unategemea zaidi?
Yes, kabisa kabisa. Kwanza kitu ambacho amekifanya afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kuhusiana na issue ya helicopter, kwangu mimi ningependa zaidi ingekuwa ni surprise, ingenoga zaidi Babu Ali kuliko yeye friji lake aligandisha akaweza kuzungumza awali, na tayari tumeona jana helicopter ikatestiwa, mitambo imeenda swadakta kabisa.
Kwa hiyo natamani kuona kwamba kuna surprise huenda mbadala ya helicopter, ndio maana hapa kuweka kama ni surprise akaweza kuinform na kila mshabiki wa Young Africans anafahamu hilo. Kwa na imani katika mchezo wa leo surprise itakuwa ni nyingi zaidi, huenda kuna surprise mbadala ambao ameweza kuitengeneza. Utaweza usitoshangaa kuona Young Africans katika mchezo kama leo pia katika furaha kama za leo wakaweza kutangaza mchezaji yeyote yule ambaye kwa kuelekea katika msimu ujao. Hilo linaweza kuwezekana, ni moja kati ya surprise ambayo mashabiki wengi wa Young Africans wanatamani kuweza kuona na itakwenda kukiki zaidi, kwa sababu Young Africans hivi sasa inaendesha kiswasa Babu Ali. Kwa hiyo unaona kabisa eneo kubwa zaidi ambalo wamejikita zaidi ni kwenye eneo la ubunifu, namna ambavyo wana create kitu na kinaenda viral sana. Kwa hiyo sitoshangaa kuweza kuona Young Africans ikiweza kutambulisha mchezaji katika siku ya leo, kwa sababu pia ni engo yao ya ubunifu, wanapenda vitu vyao kuweza kwenda viral sana. Lakini pia ubunifu ambao wametumia kwa helicopter kuweza kutembea na paredi la ubingwa, kwa sababu tayari gari yao tayari ipo ya chini ya ardhini tayari ipo. Lakini pia kwa fununu ambazo nimezipata Babu Ali, sina uhakika, lakini hizi ni tetesi kwamba lengo kubwa la kuweza Young Africans kutumia helicopter kwamba shakwisha kukabidhiwa ubingwa hapa, kwa sababu Simba atakuwa na mchezo wao Arusha hii leo. Majira ni yale yale, mchezo unaanza wote ni saa 10 za jioni. Kwa hiyo lengo lao kwamba helicopter iweze kutoka hapa iende Arusha kwenye mchezo wa Simba uwanjani, ikasimame kwa dakika kadhaa alafu irudi, yani kama inaenda kuwatambia mashabiki wa Simba na wachezaji na uongozi wa Simba ambao wako Arusha kwenye mchezo wao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye issue ya watani ni vinatokea tu mara kwa mara, kwa sababu wote ni football na football ni burudani. Mbali na kuweza kuingiza pesa, watu wanatakiwa waweze kuenjoy. Na watu wataenjoy vipi kwenye matukio kama haya ya kuweza kufurahia? Mnakuwa na vitu ambavyo mnabuni ambavyo vitakwenda kuweza kutengeneza motisha na furaha zaidi kwa upande wa mashabiki na wanachama wao. Kwa hiyo so far na imani kabisa Young Africans maandalizi yako 100% kwa ajili ya paredi la kibingwa Babu Ali.
Sasa nikushukuru sana Clinton Epmark, hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Matukio mbalimbali siku ya leo tutakuletea kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Hivi sasa ni mapema sana asubuhi na
Kabisa Babu Ali. Yes. Na kitu ambacho nimekipenda katika siku ya leo, kama ambavyo Young Africans waliinform kwamba kuanzia majira ya saa 4 basi mageti atakwenda kuweza kufunguliwa, lakini umeona pia mashabiki ni wengi tayari ambao washakwisha kuweza kuwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kushuhudia surprise za ndani, burudani kubwa, mziki mnene ambao umefungwa ndani. Kwa hiyo ni jambo ambalo mashabiki wa Yanga na imani kwamba hamu yao kubwa ni kuona namna gani ambavyo watakwenda kuenjoy katika siku ya leo. Lakini pia tukitazama kwenye football statistic, kwa sababu huwa napenda sana kuweza kutazama statistic. Leo Tabora United wana kazi kubwa sana ya kufanya kuweza kuizuia Young Africans. Cha kwanza, Young Africans wanataka kutengeneza heshima, lakini cha pili wanataka kwamba sherehe isiingie mchanga. Maana Young Africans wakifungwa katika mchezo wa leo, sherehe inakuwa imeingia mchanga Babu Ali. Kwa hiyo so far na imani Young Africans watajitahidi kuona namna gani. Kwanza vita kubwa sana ya mfungaji bora Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Stephane Aziz Ki atahitaji zaidi kuongeza mabao ili kuweza kuongeza gap na Faisal Salum. Lakini pia vita ya walinda mlango bora kwenye upande wa clean sheet, Diarra ana clean sheet 13, Ley Matampi ana clean sheet 13. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa leo, Diarra kama atakwenda kuweza kupatiwa kwenye the first 11, anahitaji kuweza kuondoka na clean sheet ili kuweza kuongeza gap kwa upande wa Ley Matampi. Na sijajua Coastal Union naye Ley Matampi leo kitu gani ambacho atakwenda kuweza kuwaofa Coastal Union. Kwa hiyo naona kabisa mbali tu na vita ya mchezo wa leo, lakini pia kuna sub detail zinakwenda kuweza some factor ambazo zinakwenda kuweza kushabiana kuona namna gani ambavyo mchezo utakuwa kuwa ni mzuri zaidi. Ukitazama kwenye current performance ya msimu mzima, Young Africans michezo 28 imeweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo 24, imeweza kutoa sare michezo miwili, imeweza kufungwa michezo miwili, imeweza kufunga mabao 64 Babu Ali, imeweza kuruhusu mabao 13, wana goal difference mabao 51 Babu Ali. Kwa hiyo unaona kabisa what a performance wakiwa na points 74. Lakini kwa upande wa Tabora United wao wanashika nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tayari washakwisha kucheza michezo 28. Wanashika nafasi ya 14, sio ya 11 Babu Ali. Tayari wana michezo 28, wamefanikiwa kuweza kushinda michezo mitano tu kwenye michezo 28. Wameweza kutoa draw michezo 12, wameweza kufungwa michezo 11, wameweza kushinda mabao 18, wameweza kuruhusu mabao 35, wanadaiwa goal difference mabao 17.
wakijikusanyia wao points chache zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ni mchezo ambao Young Africans ana nafasi kubwa sana kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa Tabora United wanatakiwa waweze kufanya kazi kubwa sana kuweza kuizuia Young Africans. Kama hakuweza kuizuia ipasavyo, sitoshangaa kuweza kuona Young Africans ikitoka na ushindi mnono katika mchezo wa leo.
Sawa sawa. Endelea kuwa nasi, lakini pia usisahau kusubscribe na kitu kikubwa zaidi, comment yako itakuwa ni ya msingi sana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya matukio yote. Endelea kuwa nasi kwa ajili uweze kujua nini ambacho kitaendelea ndani, wakati bado wewe kwa matukio hayo mengi hujayaona, lakini pia nje nini ambacho mashabiki wa Young Africans wanazungumza, nini ambacho wanasema. Hali ilivyo tayari mashabiki wameanza kujitokeza walau kwa uchache hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini utaratibu wa tiketi ikiwa bado tiketi hazijaanza kuuzwa kwa hapa uwanjani ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi sina la ziada kutoka hapa, utasikia maoni ya mashabiki. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.